Ni mdhamini mkuu wa mashindano haya ya Home Computer Cup. Una lipi la kuzungumza mpaka sasa ulivyoona vilabu viwili tayari vimecheza kwenye uvumbuzi huu wa leo, na kilabu ambacho kilikuwa nyumbani, wanasema home and away, alikuwa home amepata advantage ya kushinda. Wewe kama mdhamini umenoti kitu gani na umefurahishwa na kitu gani na kitu gani labda umeona hiki hakiko sawa?
Anza kwa majina.
Kwanza kwa majina naitwa Abdurrahim Jumbe. Nashukuru Mungu sana kwa nililolianzisha kuona leo limetekelezwa, alhamdulillah. Pengine nimefurahi watu wanaanza kujitokeza na media kama nyinyi, na imani vipaji vingi mtaviona. Kwa hiyo tumaini langu kuhakikisha vipaji vya vijana wa mtaani wakitoka katika kwenda katika timu tofauti tofauti huko nje.
Ndio.
Hiyo ndo tumaini langu na ndo main goals.
Kwa ulivyotazama mchezo wa leo, na tukiangalia mashindano yanakwenda mwezi mzima, kitu gani ambacho umeona wewe kipo cha tofauti ambacho kitaenda kuzaa matunda hapo mbele?
Ni vingi tu kwa sababu nimejiandaa kuonesha mashindano hayo yana ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo watu watarajia surprise kubwa tu nyingi tu zinaendelea kuendelea.
Ndio. Aya, okay, sawa. Na kitu gani mara kwanza tulipiga story lakini hukutuambia kilichokuhamasisha mpaka kuja kusema sasa nataka kuwa mdhamini mkuu wa mashindano haya.
Nimependa tu kutokana, cha kwanza kabisa ni upendo wangu wa dhati kwa juu ya vijana wenzangu ambao wana vipaji, lakini vipaji vyao bado vipo tu wamevishikilia. Kwa hiyo nataka hiyo watu waone, ili mradi hata baadhi ya timu kubwa ziweze kuwachukua.
Wengi huwa wanatazama zaidi kwenye pesa na kupata faida, hukutazama hivyo vitu.
Nimezingatia maokoto. Maokoto yamezingatiwa.
Okay, sawa. Shukrani sana, kila la heri, nikutakie na siku njema, maandalizi ya mechi nyingine.
Haya, tunawakaribisha sana, tupo Kariakoo Mafia na Msimbazi. Sina uuzaji wa laptop na hard disk na vifaa vyote vinahusiana na laptop. Kwa hiyo karibuni sana na karibuni sana kwenye ligi yetu. Manono anakuja. Kwa hiyo karibuni sana, tunawafurahia sana.
Okay, shukrani sana.
Okay, karibu.
Ni kocha wa Warriors City, hongera kwa mchezo.
Asante sana. Ndio.
Umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana kushinda kwa sababu ni mechi yetu ya kwanza, mechi ya ufunguzi. Kwa nimejisikia vizuri sana, furaha iliyoje kushinda mchezo huu.
Kocha, utuambie kwa majina yako pia na neno moja kwa mdhamini wa mashindano haya.
Kwa majina yangu kamili mimi naitwa Nasri Hatibu, majina yangu kamili. Neno moja kwa bwana huyo mdhamini wa mashindano, aendelee kujitoa, ili tuendelee kupata vipaji vipya. Kama leo ulivyoona kwenye kikosi changu, nimeamini sana vijana, new generation, ndio kitu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo endelee sana kujitoa.
Mmeanza ufunguzi wa mashindano haya na umeanza na ushindi wa hali ya juu mabao 2-1 na mkiwa uwanja wa nyumbani. Hii wewe imekupa challenge gani au umekupa hamasa gani kuelekea mashindano yanayofuata?
Hii imenipa hamasa kubwa sana. Kwa sababu kama leo ingetokea tungepoteza, ingetunyong'onyesha sisi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo imetupa hamasa kubwa sana kwa mechi ya kwanza kama hii kupata pointi 3. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana ndugu zangu mashabiki waliojitokeza, mdhamini wa haya mashindano. Tumepata hamasa kubwa sana. Ipo.
Ndio, unawaambia nini wachezaji pia na hata timu ambazo zinaendelea kuanzia kucheza kuanzia kesho na kuendelea?
Wachezaji na timu nyingine waendelee kujituma. Mashindano hayapo lele mama kama tulivyokuwa tunafikiria. Mashindano yapo bato bato kama ulivyoona. Kwa hiyo endelee kujituma, kufanya mazoezi kwa wingi, ndicho ambacho kinahitajika.
Tuibie siri basi ya mafanikio yako ambayo umeyapata leo.
Asili kubwa ya kwanza ni kujituma, mazoezi kama kawaida, mazoezi kwa wingi kama unavyofahamu. Hiyo ndo siri kubwa, kujituma, mazoezi kwa wingi, na kuwaamini vijana.
Okay, sawa, mimi nikutakia kila la heri, hongera kwa mchezo, safari njema.
Shukrani sana.
Asante. Simu yangu niliweka wapi simu?
Captain. Fresh kabisa. Poa.
Kocha, mchezo umetamatika katika kiwanja hiki cha Kisemvule mpya na umeshindwa kupeta leo, umepigwa mabao 2. Unazungumziaje wewe kama kocha na mchezo umeuonaje?
Kwanza napenda kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kuisha salama na pia bila kuwa na injury yoyote kwa timu yetu pia na timu pinzani. Pia mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli na challenge tumeipata, Kwa leo naweza nikasema kidogo kadri ya uwezo wetu ndio tulipofikia.
Jambo mlima tutakutana kijiweni.
Kwa tutajitahidi mechi ijayo tuweze kushinda inshallah.
Maandalizi yenu ndio yamefanya leo mshindwe kupata matokeo au ni challenge ambayo mmekutana na timu pinzani?
Nafikiri wenzetu walichokifanya, nafasi walizozipata wamezitumia, lakini sisi nafasi tulizozipata tumezichezea. Kwenye mpira wa miguu siku zote kanuni ni moja, ukipata nafasi tumia. Kama ukishindwa kuitumia, wenzao wakiipata basi wanaitumia. Ndio kilichotokea kwenye.
Na kitu gani umejifunza leo, umenoti katika mchezo huu? Tunaona ni mchezo wa ufunguzi wa Ramadhani Cup na tayari umeshafungwa mchezo wa kwanza na bado kuna timu 12 zipo na wewe bado una michezo ambayo utakutana nayo tena mbele.
Nafikiri huu ni mwanzo. Kwa kama ni mwanzo, mechi yako ya kwanza hutaki kuvunjika moyo. Kwa unachotakiwa ni kufanya maandalizi zaidi ya pale ulipofanya ili kuweza kupata matokeo katika michezo mbeleni.
Hivyo hii haijakuvunja moyo kuelekea mchezo unaofuata?
Haijanivunja moyo.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanashabikia timu yako na Smart Boy, pia hata wachezaji wako.
Mimi nashukuru kwa yote, kwa sababu mtu aliyetoa muda wake kukuthamini wewe hauna cha kumpa, kwa sababu muda ni sehemu ya maisha. Kwa unachotakiwa kusema wewe ni shukrani, ndio neno ambalo ndio rahisi kwako wewe kuweza kulitoa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo.
Neno la mwisho kwa mdhamini wa mashindano haya Home Computers Cup, unamwambia nini?
Ninachomwambia, mashindano aliyoanzisha ni mazuri, kwa hiyo natumaini watayaboresha zaidi ya hapa. Hiyo ndio neno langu. Lakini pia neno langu la mwisho ni shukrani kwao kwa kuweza kuandaa michezo hii.
Mimi nikutakie kila la heri, pia pole kwa
Shukrani.
Coach mwingine? Coach.
Bowlers.